Kama ilivyo maeneo mengine nchini Tanzania, zoezi la upigaji kura linaendelea hapa Arusha, kaskazini mwa Tanzania. Baadhi ya wapiga kura katika majimbo tofauti ya uchaguzi yaliyopo Arusha wanaeleza kukutana na changamoto mbalimbali katika vituo vyao vya kupigia kura, zikiwepo vituo kutokuwa na mawakala pamoja na kuchelewa kwa karatasi za kupigia kura. Ni katika kata ya Kaloleni, miongoni mwa kata ambazo zipo katika jiji la Arusha na katika jimbo la uchaguzi la Arusha mjini. Ni kituo cha kupigia kura miongoni mwa vituo vingi kabisa ambavyo vimeainishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katika jiji la Arusha pekee kuna vituo 910 na hiki ni kimojawapo, na zoezi la upigaji kura linaendelea kama kawaida.
Ninapata usumbufu wa jina langu kwamba linasemekana halipo kwenye daftari. Kwa hiyo mimi wameniambia siwezi kupiga kura. So ninasubiri hapa nione nikiingia ndani ya kituo nitahakikiwa jina langu kwenye daftari lile lililopo au vipi. Kero kwa kweli, usumbufu ni huo, na watu wengi wamekosa kupata uhalisia wa uelekezwaji, wanaondoka.
Kuna amani sana, hakuna shida yoyote, hakuna kulazimishwa, hakuna kuvutwa, hakuna labda kuambiwa we mpige fulani, we mpige fulani. Hapana, unatoka nyumbani kwa amani, unakuja. Nimekuja mpaka hapa kwa amani, mpaka sasa hivi nimepiga kwa amani.
Katika kituo kingine cha Ilboru, shule ya msingi, jimbo la uchaguzi la Arumeru Magharibi, baadhi ya watu ambao tayari wamekwisha piga kura wanaeleza kushangazwa na hali ya kutokuwa na mawakala katika vituo hivyo, huku wengine wakirudi nyumbani bila kupiga kura baada ya kukosa majina yao katika vituo vya kupigia kura.
Tumeingia kupiga kura, ndani hakuna mawakala hata mmoja. Tumeshindwa kuelewa ni kwa nini sisi tukaambiwa tupige kura hivyo hivyo. Tumepiga kura lakini tumejitahidi, mambo yameenda vizuri, lakini hamna wakala kwenye kituo hata mmoja.
Nimetafuta jina hakuna. Nikarudishwa hapa kuja kuangalia hapa pia hakuna. Nimejaribu kuangalia kwenye simu kama walivyotuelekeza. Kwenye simu ananielekeza kituo namba 2, namba 2 ambacho ni hicho hapa. Pia vile vile tumeangalia hakuna. Kwa maana hiyo sasa hivi nimeamua kukata tamaa nirudi nyumbani.
Msimamizi mkuu wa uchaguzi katika kituo hiki cha shule ya msingi Ilboru namba 1 anakiri kuwepo kwa changamoto ya kutokuwa na mawakala wa baadhi ya vyama wakati wa kuanza kwa zoezi hilo la upigaji kura.
Tulikuwa tunategemea kuwa na wakala, tumekuwa nao asubuhi tangu tunafungua, lakini yupo aliyechelewa, lakini hajatupa maelekezo. Ijapokuwa kwetu sisi kama waandikishaji haijatuathiri, ila imeathiri wale ambao walitegemea wakala wao angekuwa ndani.